Kuwa bora kwenye art of defense, kujilinda huko mechi ya nyumbani.
Of course.
Imekuwa ni aina nzuri ya uchezaji huko mechi ya nyumbani ambayo unatarajia uimalize home ili ukienda ugenini ulinde.
Mimi napokuja kumuelewa mwalimu, yani napokuja kumuelewa mwalimu, hii ni mechi ndio ya nyumbani. Mpinzani unayecheza naye ameonekana kuwa bora sana kwenye namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye mechi za hivi karibuni, hasa anavyojilinda na anavyoshambulia kwa pap pap amekufunga kama namna ambavyo alikuja kuwafunga Zamalek. Yani ni dakika ambazo hazikutegemewa, na namna ambavyo wanacheza collective as a team, yani wanacheza collective as a team, yani wanakuwa na idadi nzuri kwenye eneo la ulinzi na hata wakienda kushambulia wanakuwa na idadi nzuri kama ulikuwa ukiwatazama. Yani wakifika eneo la juu sio zile timu ambazo ni mara moja niliona amekwenda mchezaji mmoja peke yake akizunguka yule De Jong juu. Mara nyingi wanakuwa wako wawili, watatu, wanne. It means wanacheza collective as a team. Sasa unapocheza na timu ya aina hiyo, ukisema kwamba tubaki na idadi ndogo kwenye eneo la ulinzi, it means wakija watatu wanne watawa outnumber. Mkiwa outnumbered, mnaweza mkawatengeneza nafasi nzuri ya kuweza kuwafunga. Kwa hiyo mimi yani mpaka hatua hii mimi naamini kwamba Fadlu alikuwa sahihi, kwa sababu kama ingetokea akaconcede bao kwenye ule mchezo, then ingekuwa unajua hata naye ameweza kuzungumza kwamba yeye mchezo huu hata alitaka uishe hata bila bila, ilikuwa yani it's very fine kwake, ili mradi asiweze kufanyaje, asiweze kuconcede. Then akienda kule ugenini, mahesabu yake ni kwamba kama sisi huko hatujafungwa bao, then sisi kule tunakwenda kutafuta walau bao, mechi inaweza ikatoka 1-1, 2-2, ikawa ni advantage kwake. Yani that's mimi naona ndo kitu ambacho aliingia nacho, na kwa namna moja ama nyingine inaweza kidogo ikawa na advantage. Kwa mfano, it's very better Simba alivyoshinda 2-0 kuliko ingetokea akashinda 2-1. Yani angeshinda 2-1 hapa tungekuwa tuna yeah, it's very fine.
Alivyoshinda 1-0.
Yani ni 100% ushinde 1-0 kuliko 2-1. Kama ingetokea ameshinda 2-1, then wamekwenda kucheza away, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine. Yani nafasi ya Simba kuweza kuvuka kwenda hatua inayofuata ingekuwa ni finyu, lakini kwa 1-0 kutoruhusu bao nyumbani ni advantage kubwa ameipata.